Waimbaji wa nyimbo za Injili wanazinisha wanaume wengi. Angalia kama waimbaji kama hawa hapo, na angalia hao wachungaji walioko hapo wa kileo walivyo, wamezinisha wanaume wangapi? Waimbaji wa nyimbo za Injili hawa hivi wamezinisha wanaume wangapi? Wamewabaka wanaume wangapi kwenye makanisa? Angalia waimbaji hawa wanavyobaka watu fikra zao, wamewabaka wachungaji,
Man ask, why are you losing?
Talabandelebus.
Labadosha, I don't know where the devil has tied you.
Rebebebebebe.
What is your business? Is it that house? Is it that car?
Yes.
I release it in the name of Jesus.
I receive it.
I release your car. I release your house.
Receive it. I receive it.
I release your baby.
I receive it.
I release. Man ask, why are you losing?
Talabandelebus.
Labadosha, I don't know where the devil has tied you.
Rebebebebebe.
What is your business? Is it that house? Is it that car?
Yes.
I release it in the name of Jesus.
I receive it.
I release your car. I release your house.
Receive it. I receive it.
I release your baby.
I receive it.
I release.
wamezinisha watu. Wao wanasema mimi Mungu ananijua, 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 ananijua. Nyimbo zao zenyewe za kunijua, za kujidai, za ubinafsi. Mimi ni wa rohoni, mimi ni wa mwilini, mimi ni wa rohoni, mimi si wa mwilini. Mimi. Imani bila matendo imekufa. Imani bila mwili kuwa na imani na kuokoka kumekufa. Kwa lazima tunapompokea Yesu, lazima pia hata mwili umpokee Yesu, kwa sababu hakuna roho pasipo mwili na hakuna imani pasipokuwa na roho na mwili. Hiyo imani itakuwa wapi? Imani iko ndani ya roho, na roho bila mwili haiwezi kuwepo. Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama katika bara la Ulaya ama bara la Afrika. Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukuinua na kukuangazia neema katika siku ya leo. Tena tumepata nafasi ya kuweza kuumega mkate wa uzima, mimi na wewe rafiki yangu, mahala popote pale ulipo. Ni mimi mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian katika Nuru Katika Giza, katika hii madhabahu ambayo Mungu ametupa. Nikukumbushe tu kwamba tuna ununuzi wa vyombo ambavyo Bwana anahitaji tuweze kufanya vipindi mbalimbali hapa. Tumepungukiwa na vyombo vitendea kazi ambavyo vina thamani ya shilingi milioni 16. Kwa mimi na wewe tunaweza tukaungana kwa pamoja. Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Katika majira haya ya masaa kama haya, natamani nikuombe kwamba utatumia namba za simu zinazopita hapo kwa fedha zako, kwa mali zako. Bado kidogo watu wanachangia kwa mmoja mmoja, watu wanaguswa. Kwa hiyo wewe kama unaweza ukawa umebarikiwa, unaweza ukaungana nami katika madhabahu hii popote pale ulipo. Watu najua maelfu na maelfu duniani mnabarikiwa na kuinuliwa katika huduma hii ya Nuru Katika Giza, na Mungu anawafungua. Kwa hiyo ni vizuri zaidi pia unapoona kwa bado Mungu anahitaji Kwa namna ya kumtumikia, unaweza ukaungana pamoja nami tuweze kumtumikia Mungu kwa njia namba hizi hapa. Unaweza ukasimama, mwenye milioni, mwenye milioni 2, mwenye 500,000. Tumejenga madhabahu hii imekamilika, lakini bado sijakuonyesha vipindi mbalimbali katika vitengo vilivyomo ndani. Kwa bado nakusina kukuomba simama pamoja nami ili tuweze kumtumikia Mungu kwa damu ya Yesu Kristo kabla parapanda jalia. Namba za simu hizo zinazopita ndizo tunaweza kwenda moja kwa moja tukamtumikia Mungu. Sasa basi, funika macho yako tupate kuomba tunapoenda kuumega mkate wa uzima. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema yako hii. Umetupa neema na kututunza hata sasa tunaenda kumega mkate wako. Utuandae kwa ajili ya uzima milele. Katika jina la Yesu Kristo, nitumie kama chombo chako. Amen. Katika siku ya leo, somo langu linasema kuambatana na Kristo. Kuambatana na Kristo. Unapokuwa unaambatana na Kristo, maana yake ni kitendo cha kutoka katika dunia, ni kitendo cha kuacha mambo yote na kuamua kuambatana na Kristo kwa njia ya imani pamoja na matendo yako. Ni kuacha vyote kwa ajili ya kumtumikia Kristo, ni kuacha mambo yote na kumtumikia Yesu Kristo. Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza Yesu, tumeacha vyote, tumeambatana na wewe, tumekufuata wewe, tutapata nini basi? Yesu akajibu, duniani mtapata na lakini pia uzima wa milele mbinguni mtaupata. Maana yake kwamba tunapokuwa tumemfuata Yesu, maana yake tunaambatana naye, tunaacha vyote kwa ajili ya Kristo na tunazaliwa upya kuwa viumbe vipya kuanzia rohoni mpaka mwilini. Nikodemo akamfuata Yesu, ilikuwa ni usiku. Maana yake Nikodemo alikuwa ni tajiri mzuri, alikuwa na fedha, lakini pia alikuwa ni mchunguzi wa mambo. Akamfuata Yesu usiku. Basi akamuuliza Yesu swali, nifanye nini basi ili niweze kuulisi uzima milele? Akamwambia, haiwezekani kuulisi uzima milele, mtu lazima zaliwe mara ya pili. Akaambiwa zaliwa mara ya pili. Aliposema kuzaliwa mara pili hakumwelewa, lakini Yesu alimaanisha unapompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lazima ubatizwe, na ukishabatizwa, na hapo ndipo unakuwa tayari umezaliwa mara ya pili. Kuna kuzaliwa mara ya pili katika roho. Kwa hiyo unapomwamini Yesu Kristo, lakini pia unakuwa umehesabiwa kwamba umezaliwa mara ya pili. Lakini zaliwa mara ya pili katika tendo la pili ni kuzaliwa kwa kubatizwa ndani ya maji mengi. Huko ndiko sasa kunaitwa kuambatana na kuanza kutembea na Kristo. Unatembea kwa sababu umeambatana na Yesu katika haki yote. Umezaliwa mara ya pili, umeacha yote, umekubali kuwa mpya, umekubali kutafuta tabia za Kristo, mwenendo wa Kristo, ufanane na wacha Mungu, ufanane na Kristo, usifanane tena na dunia. Kwa hiyo kuna watu bado hawajauvua utu wa dhamani waliokuwa nao. Wameokoka lakini ni rohoni, lakini hawajaokoka katika mwili. Wameokoka wanasema sisi tu ni wa rohoni, na hili ndio tatizo linalotesa kanisa. Masaa 24 wanasema sisi ni wa rohoni, sisi tumempokea Yesu Kristo, lakini kiukweli hata ubatizo wenyewe wameukataa kwa sababu hawajakubali kwamba mwili pia unatakiwa kubadilika. Wamekataa ubatizo kwa sababu ishara ya watu waliokataa, wamemkataa Mungu, ni wale waliokataa kubatizwa. Ubatizo sasa hivi hauchukuliwi maanani katika makanisa ya leo, wameutupilia mbali, wakati wenyewe ndio unaokamilisha mtu kuitwa Mkristo wa kweli aliyekamilika. Lakini wao watu wamebaki tu katika kiroho, na nimekuambia Yesu anakataa, anasema sasa hivi sitaki mtu anayeabudu katika roho tu. Tunahitaji, anasema na watafuta watu watakao niabudu katika roho na nini? Katika roho na kweli. Kwa hiyo roho ni ile imani ya ndani, ni kumwamini Kristo, lakini ili iwe kamilifu kweli, haki yote ya Ukristo, haki yote ya utakatifu, kwa hiyo unatakiwa pia katika matendo ya mwili. Maana yake sasa unatakiwa umwabudu katika roho na katika kweli. Kweli ni nje. Maana yake kumbe kumwamini Kristo kuna kutakaswa rohoni na kuna kutakaswa mwilini.
Kwa unapotakaswa rohoni na mwilini lazima utakaswe. Unatakaswaje kwenye mwili? Unatakaswa katika maji. Sasa hivi dalili hiyo ya watu wamemkataa Mungu na wamebaki katika imani ya zamani, ambayo Yesu anakuja anasema sihitaji tena muendelee kuabudu katika roho, maana zamani waliabudu katika roho na mashetani anaabudu katika roho na mizimu inaabudu katika roho, maana Mungu ni roho na shetani ni roho. Sasa ili kujitofautisha, lazima sisi tusiambatane na ibada za mashetani, maanake wao wanaabudu katika roho tu, lakini Yesu anasema ili nyinyi mjitofautishe na miungu, mimi niabudieni katika roho pamoja na kweli. Kwa hiyo hatukomei tena kama watu wa kipindi cha nyuma waliabudu katika roho. Sasa hivi tunaabudu katika roho na mwili. Sasa basi, kwa hiyo kuambatana na Kristo lazima pia tuwe tubadilishwe katika roho, tuamini Kristo katika roho, lakini pia tuamini katika mwili. Mwili pia unatakaswa, na ndio maana ishara ya kwanza ya kutakaswa kwa mwili na kuyaacha mambo yote ya ulimwengu ni kuzamishwa ndani ya maji mengi. Kwa Mkristo lazima uzamishwe maji mengi unapotaka kumfuata Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ndio maana Yesu amekuja duniani, hajaanza kazi zake, alienda kutafuta kwanza kutoka katika roho tu, lakini akaenda kudhihirishwa katika mwili. Na ndio maana akaenda kwenye mto Yordan, kamkuta Yohana Mbatizaji, akabatizwa kwanza kabla hajaanza mambo yake ya kazi hapa duniani. Yohana akakataa kumbatiza kwa sababu akasema, yani wewe unayekuja kwangu nikubatize, maana sistahili hata kuvua kamba za viatu vyako, wewe ni mkuu kuliko mimi. Yesu akasema, usiponibatiza wewe hapo huwezi kuwa mshirika na mimi, hutokuwa na ushirika nami. Sasa hiyo ndio ilimlazimu Yohana ambatize Yesu. Yesu anasema nisipofanya hivi sitaitimiza haki yote. Maanake Mkristo yoyote hajabatizwa hawezi kuwa Mkristo wa kweli. Maana yake lazima ukubali kutakaswa rohoni na utakaswe mwilini. Sasa kuna mambo ya rohoni na kuna mambo ya mwilini, na yote Mungu anayataka, kwa sababu mwili lazima umkiri Kristo, ufanane na Kristo, uwe na sura, ujirejeshe katika muktadha wa kimwili. Sasa basi, katika swala la watu wengi, Ukristo wa leo umechanganyikiwa. Watu wengi hawataki katika mwili. Anasema hivi katika Mathayo 5 mstari wa 28 inasema, lakini mimi nawaambia kwamba yeyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Ninarudia, lakini mimi nawaambieni kwamba yeyote amtazamaye mwanamke amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa hiyo mwanamke, unapaswa kujua tendo la kwanza la mtu kumwangusha linaanzia kwenye mwili. Lazima mwili wako pia utakaswe. Mwanamke, usipokubali kuelewa swala la kuambatana na Kristo, swala la kuokoka linahitaji pia liende mwilini, lijue linavaa mwili wako unauvisha mavazi gani? Mavazi ambayo yasiyoweza kumwangusha mtu katika dhambi, yasiyoweza mtu kumfanya azini na wewe, asiingie matendo mabaya na wewe kwa njia ya fikra. Kwa sababu hiyo mwili wetu lazima, tukitaka kuambatana na Kristo, kumpendeza Kristo, hata mwili wetu unatakaswa. Tunauvisha nguo ilizo safi, tunauvisha nguo zisizokuwa na matusi, tunauvisha nguo uliofanana na watembeaji wa kwenda mbinguni. Hatuvishi nguo ulio kinyume na Mungu na taratibu, ambao utawaangusha watu katika mwili, watazini na wewe kwa njia ya mawazo. Sasa hapa ndiyo maana Mungu anatuletea neno lake. Yesu mwenyewe Kristo yuko duniani. Zamani sheria ilikuwa ni kwamba kuzini kulikokuwa kunahesabiwa ni lile tendo la kwenda kutembea na mwanamke. Lakini Yesu anakuja na kanseli, anasema sio hivyo tu, dhambi inaanzia moyoni kabla ya kwenda kwenye tendo. Anasema imeandikwa, alalaye na mwanamke ametenda dhambi.
Lakini Yesu anakuja anasema sasa, lakini mimi nawaambia kwamba yeyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa hiyo wewe mwanamke lazima uelewe Mungu amekuumba kwa namna ya tofauti sana. Ni tofauti na mwanaume. Mwanaume fikra zake zimeumbwa ni tofauti na za kwako. Fikra za mwanaume na ubongo wa mwanaume umeumbwa katika kutamani, kuvutwa. Mfumo wa mwanaume uko tofauti na mfumo wa mwanamke uko tofauti kwenye ubongo. Mwanaume anavutwa kwa macho, mwanamke anapata hisia, anapenda. Hauwezi ukamrubuni mwanamke hivi hivi. Kwa lazima ufanye juu chini kumshawishi mwanamke, maanake yeye kinachoanza kwake kwanza ni hisia. Hasa mpaka zikatokea hisia kwa mwanamke ni jambo la tofauti sana, hisia. Sasa sikiliza, wewe mwanamke lazima uelewe Mungu amekuumba tofauti, na ndio maana Mungu anazungumza hapa na mwanaume, anazungumza na wanaume kwamba lakini mimi nawaambia kwamba yeyote amtazamaye mwanamke, manake mwanamume ameumbwa kwa kutazama na kutamani. Yani fikra zake ziko tofauti, yeye anatamani. Kwa hiyo anaambiwa amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Sasa tendo linalomfanya mwanaume mpaka amtamani mwanamke ni nini? Maana yake ni namna ya mavazi aliyoyavaa, ni namna ambavyo anavyosema amemkiri Yesu Kristo, lakini bado hajamkiri katika mwili. Maana mwili wake ameuacha kuwa uchi, maana mwili wake ameuchola. Nguo anazovaa bado zinamfanya mwanaume zimuingize katika kuzini, zimuingize katika mawazo. Mwanamke unaambiwa ujistiri, na ndio maana hapa nataka kukuambia ili uone kwamba hujaambatana na Kristo, angalia mavazi yako unayoyavaa, kwa sababu hayupo anayesema ameokoka lakini anawazinisha watu. Ubakaji ambao unatendwa na wanawake leo kwa wanaume ni mkubwa sana. Kuna ubakaji wa aina nyingi ambao unatendeka. Waimbaji wa nyimbo za Injili wanabaka wanaume sana. Waimbaji wa kike na wachungaji wa kike wanabaka washirika wao ndani ya makanisa. Wanaume wamebakwa sana, ubakaji. Kanisa la leo limekaa kwenye muktadha wa kubakwa kwa wanaume, wanabakwa sana kwa njia ya fikra. Kwa nini? Kupitia mifumo ya mavazi ambayo shetani ameyaopalete, ambayo Kristo anasema mtu anapokuwa amempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, maanake anazaliwa upya katika roho na anazaliwa katika mwili. Maanake anayaacha matendo ya zamani, anaacha utu ule wa zamani. Ndio maana anakuja kuzikwa. Nimekwambia tendo cha kuzaliwa upya kuna aina mbili, rohoni na mwilini. Kwa hiyo unazika kwenye ubatizo ile inatafsiri kwamba unaachana na matendo ya kidunia katika mwili, mwenendo wa kidunia katika mwili. Unapookoka unaacha mavazi ya zamani. Sasa leo kanisa halizungumzii tena maswala ya mwilini, linasema Mungu anaangalia rohoni, lakini tazama wanawake wanavyowazinisha wanaume.
Na wao wanasema wameokoka kwa sababu kanisa na wachungaji wao na maaskofu wao hawana haja tena ya kuyaongelea hayo mambo. Hawayazungumzi hii kweli, halisemi tena Biblia inavyosema, bali wanazungumza maswala mengine, wanasema Mungu anaangalia rohoni, lakini wanasahau kwamba imeandikwa, amtazamaye mwanamke na kumtamani, basi huyo amezini naye na amekwisha kutenda dhambi, anahesabiwa dhambi. Lakini kabla tamaa kwa mwanaume haijawaka, inachochewa na mavazi mabaya, kwa sababu Yesu asingeweza kusema hapa, maana yake kuna mazingira yalijitokeza. Wanaume wengi wanawatamani wanawake kwa njia ya namna walivyo, kwa njia ya namna walivyovaa, kwa sababu mwanaume hawezi kumtamani mwanamke kama amevaa mavazi yasiyombana, ya kujistiri, mavazi ya kikahaba. Mwanaume hawezi kuingiwa na tamaa, na kama ataingiwa na tamaa ni vigumu sana, itapungua kwa kurahisisha kupitia mavazi.
Man ask, why are you losing? Labadosha, I don't know where the devil has tied you. What is your business? Is it that house? Is it that car?
Yes.
I release it in the name of Jesus.
I receive it.
I release your car. I release your house.
Receive it. I receive it.
I release your baby.
I receive it.
I release. Man ask, why are you losing? Labadosha, I don't know where the devil has tied you. What is your business? Is it that house? Is it that car?
Yes.
I release it in the name of Jesus.
I receive it.
I release your car. I release your house.
Receive it. I receive it.
I release your baby.
I receive it.
I release. Man ask, why are you losing? Labadosha, I don't know where the devil has tied you. What is your business? Is it that house? Is it that car?
Yes.
I release it in the name of Jesus.
I receive it.
I release your car. I release your house.
Receive it. I receive it.
I release your baby.
I receive it.
I release.
Lakini mavazi yamekuwa ni chachu ya kuangusha kanisa, kwa sababu kanisa halipigi kelele, maaskofu hawapigi kelele, wachungaji hawapigi kelele, TAG hawapigi kelele, Moravian hawapigi kelele, Wasabato sasa hivi nao hawapigi kelele, EAGT hawapigi kelele, AIC, Methodisti hawapigi kelele. Watu wote wanasema tunahitaji watu waje tupate pesa, tupate hela. Swala la mavazi achana nalo, lakini Yesu tunamtaka, tunataka sadaka zenu. Lakini ndiyo dhambi za kuzinisha watu, kuwabaka watu ndani ya makanisa. Watu wanabakwa sana, wanaume wanabakwa kwa fikra zao. Kwa hiyo lazima mwanamke, unapokuwa unasema unataka kuambatana na Kristo, zaliwa upya rohoni, ndiyo, lakini zaliwa upya mwilini. Kuzaliwa mwilini ni haki, ni kutimiza Ukristo. Haiishii tu kwenye kubatizwa, lakini tendo la kubatizwa ni tendo ambalo unalifanya ukiwa unajua kwa nini unalifanya. Unabatizwa kwa sababu unaanza kukubaliana kwamba hutoendana na mwenendo wowote katika mwili, maana unauzika utu wako wa kale katika mwili. Dhambi ya asili ya mwili unaizika, mwili wako unakuwa msafi. Kwa hiyo hiyo inaashiria pia hata mwili wako utavika mavazi yanayoletengeneza ya kwamba wewe umezaliwa upya katika mwili na roho. Kwa hiyo kanisa lazima lirejee hapa katika matengenezo. Waimbaji wa nyimbo za Injili wanazinisha wanaume wengi. Angalia kama waimbaji kama hawa hapa, na angalia hao wachungaji walioko hapa wa kileo walivyo, wamezinisha wanaume wangapi? Waimbaji wa nyimbo za Injili hawa hivi wamezinisha wanaume wangapi? Wamewabaka wanaume wangapi kwenye makanisa? Angalia waimbaji hawa wanavyobaka watu fikra zao, wamewabaka wachungaji, wamezinisha watu. Wao wanasema mimi Mungu ananijua, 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 ananijua. Nyimbo zao zenyewe za kunijua, za kujidai, za ubinafsi. Mimi ni wa rohoni, mimi ni wa mwilini, mimi ni wa rohoni, mimi si wa mwilini. Mimi. Imani bila matendo imekufa.
Imani bila mwili kuwa na imani na kuokoka kumekufa. Kwa lazima tunapompokea Yesu, lazima pia hata mwili umpokee Yesu, kwa sababu hakuna roho pasipo mwili na hakuna imani pasipokuwa na roho na mwili. Hiyo imani itakuwa wapi? Imani iko ndani ya roho, na roho bila mwili haiwezi kuwepo duniani. Kwa lazima uweze kuelewa, unapookoka jiepushe na mavazi yasiyokufaa. Tuache ubishi. Wewe mtoto wa kike, enyi makanisa na wachungaji, turejee katika kweli ya Bwana, turudi kwenye injili ya kale. Lazima tujue kuambatana na Yesu kuna mambo mengi sana.
I don't know where the devil has tied you. What is your business?
Hili ndio zoezi ambalo dunia imeharibikiwa. Shetani amewapiga watu kupitia mavazi.
I release your car. I release your house.
Sasa angalia katika kitabu cha
Baby.
katika kitabu cha Wakorintho,
What is your business?
katika kitabu cha Wakorintho,
I release it in the name of Jesus. I release your car.
kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17. Korinto wa pili 5:17, maandiko matakatifu yanasema hivi: imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Devil has tied you.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Kwa hiyo katika 17 naanza nasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamefanyaje? Yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo unapaswa kuwa kiumbe kipya mwilini na rohoni. Ulikuwa unavaa suruali, achana na suruali. Ulikuwa unavaa vimini, achana na vimini.
Man ask, why are you losing? Labadosha, I don't know where the devil has tied you. What is your business? Is it that house? Is it that car?
Yes.
I release it in the name of Jesus.
I receive it.
I release your car. I release your house.
Receive it. I receive it.
I release your baby.
Suruali kwa mwanamke haipo, suruali ni ya mwanaume. Waimbaji wa nyimbo za Injili, mnisikilize vizuri. Hakuna wokovu wa kuvaa suruali au vimini au sketi zinazobana au nguo zinazobana. Hakuna wokovu huo. Huo ni wokovu bandia. Kwa hiyo lazima tuzaliwe upya rohoni na mwilini. Hiyo ndio kuitimiza haki yote. Kwa hiyo maana anasema hapa, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ukiwa ndani ya Kristo Yesu, tazama ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Maana yake unakuwa kiumbe kipya kuanzia kwenye mavazi yako. Usivae mavazi ya kidunia, wewe umekuwa kwenye ufalme wa Kristo. Maana unapoitwa kumpokea Yesu Kristo, unatolewa kwenye mambo ya kidunia, kuanzia rohoni, kimwili, kwenye akili, kwenye mawazo ya kila kitu, mienendo na mionekano, vyote vinafanyika katika Yesu.
Kwa hiyo huku pia kuna kuwepo na serikali yake, muonekano wake, vyote vinakuwa tofauti mwilini na rohoni, unaenda kwenye ufalme mwingine. Imani bila matendo imekufa, nimekwambia. Ndani ya moyo bado hujadhihirisha wokovu hata mara moja. Huwezi ukasema nimeokoka rohoni, lakini mwilini hujaokoka. Ndio maana napiga kelele sana kwa wachungaji na makanisa yote katika nchi hii. Kwa akili za watu waliovamiwa na mapepo wanaona kama napiga kelele, lakini tazama, ya kale yamepita, unakuwa kiumbe kipya rohoni pamoja na mwilini. Watu wa Mungu, nimeona niwaletee ujumbe huu ili mpate kuelewa. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nimekuwa nikisoma sana ili andiko 22 mstari wa 5 inasema hivi: mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila mfanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wake. Sasa mavazi ya mwanaume ni yapi? Maanake ni suruali. Na wanaovaa suruali hizo ni wakina nani? Ni wanaume. Haipo vazi la mwanaume mwanamke linaloitwa suruali, halipo. Hayo mavazi yote ni ya wanaume. Kwa hiyo lazima mpate kuelewa. Mwanamke hapaswi kuvaa mavazi ya kumbana. Na wewe mwanamke lazima ujiangalie. Hayo mavazi ukivaa, huoni kwamba yanawafanya watu wanazini na wewe? Niseme tu Mungu akubariki. Mungu akuwezeshe. Tuache katika hali ya kuendelea kukengeuka. Waimbaji wa nyimbo za Injili wameendelea kukengeuka. Wachungaji wamekengeuka. Wazee wa kanisa wamekengeuka. Giza limeendelea kutanda kwa sababu kila sehemu bado wanasema Mungu anaangalia roho na wala sio mwili. Lakini isije kuwa kwako, maana Bwana wetu Yesu Kristo ni mwaminifu sana. Atakulinda na kukutunza mpaka umalize safari. Yesu anakuja na mawingu. Tazama, atakushindia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante sana.